Mtu wa TARURA au TANROADS niambie, kwa nini barabara yetu ya Pongwe haina taa? Barabara ya Pongwe kwa nini haina taa? Naomba mtu wa TARURA au TANROADS haraka. Hayupo? Mzee, barabara ya Pongwe kwa nini haina taa?
Asante mheshimiwa. Barabara hii ya Pongwe ni sehemu ya barabara ya Tanga mpaka Segera mpaka Korogwe.
Iko TANROADS, iko TARURA.
Iko TANROADS barabara kuu.
Wewe ni wa TANROADS.
Ndio mheshimiwa.
Taa lini mnaweka?
Taa tutaweka baada ya kupata budget ya kuweka.
Hamjapata bajeti.
Hatujapata, ndio.
Na mmeiombea.
Hatujaiombea, lakini nitajitahidi kuiombea katika budget inayokuja.
Kwa nini? Hukuona umuhimu wa kuwa na taa kwenye barabara?
Najua umuhimu wa kuwa na taa.
Wananchi, unajua kwa nini nawaita mbele hawa? Nataka Watanzania wawafahamu wanaoiangusha serikali ya CCM. Sisi baada ya uchaguzi tunaunda serikali na ndani yake rais anamwamini kuanzia mgombea mwenza, anakuja kwa waziri mkuu, anakuja kwa mawaziri, wakuu wa mikoa, malasi, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, na wao ndani yao wako hawa. Kwa kama huyu yuko chini ya TANROADS, maana yuko chini ya waziri wa ujenzi. Nikiamua kumpigia simu hapa waziri wa ujenzi, nikamwambia mtendaji wako wa kazi hajaiombea barabara ya Pongwe taa, na wananchi wanalia kila siku ni giza, hivi utajisikiaje?
Nitajisikia vibaya mheshimiwa, lakini nitabadilika, na naomba nikufahamishe kwenye kituo hiki mimi nina mwezi mmoja.
Aya, badilika. Una mwezi mmoja.
Ndiyo mheshimiwa.
Aya, Mungu akulinde.
Nitalishughulikia na pamoja na maombi mengine. Asante.
Tunachotaka sisi wananchi, sikizeni. Ujumbe wa chama chetu cha Mapinduzi, watendaji wote wa serikali wawe na tabia kuwa proactive, sio reactive. Wawe watu wa kuwaza mbali kabla kuwazishwa kutokana na matukio na changamoto za wakati. Usisubiri mgogoro uwepo ndio ujitokeze kama shujaa wa kutatua mgogoro, la hasha. Usisubiri watu wamepata shida, we mwenyewe uwaze in advance, uwaze mapema. Haya,